Halafu mama, unajua jana usiku uliota kuna jina la mwanamke ulitaja, Rehema, alafu ukafata maneno haya kwa yaani kama kwa kugulia, nataka kulia sio kulia, ukasema Rehema, naomba unisamehe sana, nimekukosea. Alafu ukaongea na maneno mengine sikuyasikia vizuri. Sasa sijaelewa, sijui kwa nini huyo Rehema ni nani. Alafu pia mama, nataka nijue kwa nini ulisema mimi sio mtoto wako? Umenichanganya ujue. Yaani miaka yote hii tunaishi wote afu unaniambia mimi sio mtoto wako. Hali hii hiki kitu hainikai akilini. Nataka kufahamu mama, kama kuna kitu chochote ambacho unanificha, nahitaji kujua mama. Mimi ni mtu mzima ujue.
Asha mwanangu, nisamehe sana kipenzi changu. Nimekuficha ukweli huu kwa muda mrefu sana. Ni kwa sababu nilidhani unahitaji malezi na sio historia. Hivyo ndio maana niamua kukuficha. Lakini kwa kadri siku zinavyoenda, naona hauwezi kuishi kwa uongo huu mpaka sijui lini. Lazima ujue, huwezi kuishi katika jina ambalo sio la kwako. Yaani nikimaanisha hutaweza kuendelea kuishi kwa jina ambalo halijathaminika. Nisamehe sana mwanangu, nisamehe sana Asha.
We mama, mi naona unanichanganya tu. Naomba uniambie ukweli wote. Mimi ni nani? Mimi ni nani kwako? Na kama mimi sio mtoto wako, mimi ni mtoto wa nani? Nahitaji ukweli wote. Naona unazunguka tu hapa na pale, huku na huku, lakini hutaki kwenda kwenye point. Mimi ni nani mama? Eh? Niambie ukweli, nahitaji kufahamu.
Mwanangu Asha, naomba unisikilize kwa makini sana. Miaka 22 iliyopita niliwahi kuwa mfanyakazi wa ndani katika familia ya kitajiri ya mfanyabiashara maarufu sana anayejulikana kwa jina la Mgema Mwenye Mkuu, ambaye kwa hivi sasa ni marehemu. Mkewe Rehema alikuwa mjamzito, ambao ni ujauzito wake wa kwanza.
Ehe, kwa hiyo ikawaje? Hiyo mimba ya mtoto wa kwanza ndo ilikuwa ni mimi au? Embu endelea haraka, mimi nataka kujua mama.
Sasa kilichoendelea ni hivi: kadri mimba ilivyokuwa inazidi kuwa kubwa, ilitokea kwamba familia nzima iko safarini isipokuwa Rehema kwa ajili ya ujauzito wake. Sasa usiku mmoja alipata uchungu wa ghafla, nikiwa nimebaki mimi peke yake na yeye. Sikuweza kumpeleka hospitali, niliweza kumzalisha mimi mwenyewe. Nilimzalisha mtoto wa kike mzuri kama malaika. Kwa hivyo kilichoshangaza au kilichotokea baada ya hapo ndicho ambacho kinaniumiza hadi leo. Mzee Mgema alipogundua kwamba ule ujauzito ulikuwa ni wa mtoto wa kike, alikataa, alikasirika sana, akasema, mtoto wa kike hapana, mtoto wa kike hawezi kurithi ufalme wangu.
Kwa hivyo unamaanisha huyu mtoto ni mimi mama?
Ndiyo mwanangu kipenzi, wewe na mtoto mwenyewe haswa. Lakini kuna jambo ambalo lilitokea tena ambalo lilikuwa la kinyama zaidi. Mzee Mgema baada ya kuona kwamba ni mtoto wa kike hakupendezwa na vile, na alisema kwamba mtoto wa kike hawezi kurithi ufalme wake kama nilivyokuambia. Hivyo alitoa amri ambayo iliniumiza kwa kweli. Alisema ya kwamba huyo mtoto auawe kimya kimya,
Mungu wangu, ina maana baba yangu mzazi alitaka kuniua mimi, kisa ni mtoto wa kike? Haki ya Mungu.
na ndio maana niliamua kukutorosha mwanangu. Usiku ule ule kabla jambo baya halijakutokea, nilichukua nguo chache tu na nikakimbilia Moshi kwa katika hiki kijiji cha Mpondole. Kwa miaka yote hii nilijua tu ipo siku kili jina litaibuka tena.
Mzee Chande, ina swali kidogo. Ulisema kuwa kuna jina lilifutwa katika familia ya Mzee Mgema, hivyo nataka unieleze zaidi kama hutojali.
Ndiyo kijana, kuna jina lilikuwa katika vitabu vya ukoo, lakini baada ya tukio lile, kila jina lilifutwa kwa wino mweusi. Baada ya hapo, kila kitu kiliteketezwa, hadi picha ziliteketezwa.
Na je, unaweza kuniambia jina hilo ni lipi?
Bila shaka, jina lenyewe ni Asha Mgema Mwenye Mkuu.
Ina maana ni Asha huyu huyu hapa kijijini? Mbona anaishi maisha ya kawaida sana?
Hata mtu wa kawaida unaweza kuwa na mizizi ya kifalme, na ndo maana hata baba yako aliwahi kusema, asiyetambua damu yake itamkanyaga hadi imtoe machozi.
Mshikaji wangu, yaani kila nikimwendea Asha, yule kijana wa mjini yuko pale. Halafu navyosikia kwa sasa anamsomesha. Hii haikubariki.
Sasa Omari, mshikaji wangu, wewe unashauri tufanye nini? Una wazo gani?
Yaani kwa sababu mimi sina pesa, nadharaulika. Sasa mimi nitamwonyesha Asha. Kuna jambo moja tu tunatakiwa tufanye. Kuna ile siri iliyoibuka hivi karibuni, nadhani hata wewe umeisikia. Tukitaja tu hilo jina, kila mtu anageuka. Tunataja Asha Mgema mwenye mkuu, kila mtu atageuka na hakuna mtu ambaye atamkubali mtu anaishi kwenye jina ambalo sio halali yake, aliyelelewa kwenye familia ambayo sio yake. Kwa hivyo kila mtu atamkataa. Hilo ndilo wazo langu. Unaonaje hili wazo?
Binafsi mimi sina la kuongezea hapa zaidi. Pengine hiyo njia yako inaweza ikasaidia. Kwa hivyo mimi nakuunga mkono. Wewe utakapokuwa tayari kuanza huo mswala huo, wewe niambie tu, mimi nitakuunga mkono mshikaji wangu. Mimi sitaki uumie, mapenzi yanaumiza ujue. Mimi naelewa, nimepitia hiyo. Subiri tu, wewe niambie ukiwa tayari, sisi tunalianzisha.
Mi nakwambiaje, we niamini mimi, niamini mimi, jambo mimi nikianzisha mimi, hakuna atakayepinga hapa kijijini. Yaani tutaelekeza, tutaeneza maneno mpaka kila mtu asikie katika huu mtaa. Nani bana atamkubali mtu aliyelelewa katika uongo? Hakuna. Yaani atakuwa hana namna zaidi ya kunikubali mimi tu, zaidi ya kubaki na mimi, acha kurukaruka nao vijana wa mjini. Mimi ananiona kama sifai tena kwa sababu sina pesa, ila penzi langu analitupilia mbali. Mimi nitakushtua mshikaji wangu, usijali.
Yaani kumbe miaka yote hii mimi nimeishi kwa uongo. Nimekipenda hiki kijiji, kila kitu katika hiki kijiji, nikijua wewe ni mama yangu. Sio kweli. Mimi siamini, siamini. Mimi naona mnanidanganya tu. Mimi najua wewe ni mama yangu. Sitaki kuamini vingine, sitaki mama. Mama, miaka yote hii unawezaje kunificha? Kwa nini mama? Kwa nini? Kila kitu nilichokuwa nakiamini kimekuwa uongo sasa. Kumbe mimi natokea katika historia ya damu na chuki. Siamini. Nimeumia sana mamangu, nimeumia mimi. Na sitoki humu ndani, mtu asiniongeleshe.
Asha mwanangu, naomba unisamehe sana, na ni kweli nilikukosea. Nimekaa miaka mingi sana bila kukuambia hii siri, nikijua kuna siku nitakueleza, lakini imekuja sana ghafla. Nilitakiwa nikwambie kipindi chote hicho. Fungua mlango mwanangu, tuongee. Wewe ni mwanangu, hakuna mama mwingine, mimi ndo mama yako niliyekulea tangia siku ya kwanza unaingia duniani. Hivyo niamini mimi. Najua nimekosea sana kukuficha, lakini sikuwa na jinsi, sikuwa na jinsi mwanangu, Asha nisamehe. Nilikutorosha kwa sababu nilijua mauti yangekukuta mwanangu. Kwa hivyo niliokoa uhai wako, naomba nielewe mimi mama yako, nielewe nilikupenda na nilipenda ile familia, lakini walichofanya ni kibaya, na ndio maana nikakufanya uwe mtoto wangu.
Mama, siwezi kukusamehe kirahisi namna hiyo. Hebu vaa viatu vyangu, vaa viatu vyangu tu ujue uchungu ninaoupitia. Nimekuwa miaka 22 iliyopita nikijua kwamba mimi ni wa hii familia, na kumbe sio, ni wa familia nyingine kabisa, tena ya mbali. Wewe unadhani ingekuwa wewe ungefanya nini? Huo msamaha unautaka mama sio rahisi kiivo. Nina uchungu, ninaumia. Sielewi hata hiyo familia nilikotokea ni ya namna gani, sielewi. Na pia sielewi wewe ulikuwa na lengo gani la kukaa kimya siku zote hizi. Mama, naomba uniache. Nahitaji kupumzika, nahitaji kufikiria. Niache kwa sasa mamangu, niache. Sawa, ulikuwa na lengo zuri la Nilifanya kwamba uhai wangu usichukuliwe, lakini bado ni haki yangu kujua kwa historia yangu mapema na sio mtu mzima hivi.
Asha, tangu umejua ukweli, umekuwa mtu wa kujitafakari sana na umekuwa mkimya kweli.
Yusufu, sikiliza nikwambie. Kuna tofauti kati ya kuujua ukweli na kuukubali. Najua nilizaliwa katika ile familia ya Mgema na Bi Mzuri ndio aliyenitorosha na kunilea, lakini sijajua maana ya yote haya na ni kwa nini yajitokeze kwa kipindi hiki.
Familia yangu ilikuwa na kanuni kali. Baba yangu alikuwa ni mtu wa heshima kwa nje, lakini kwa ndani alikuwa na chuki kuliko adui. Na niliposikia kwamba alitaka kukuua kwa sababu ulikuwa ni mtoto wa kike, nilichukia jina letu.
Yaani hicho ndo kinachoniumiza Yusufu. Sio kwamba sitamani kujua nilikotoka. Yaani nilitamani ningeachwa niweze kufa na ujinga huu au na hii siri bila kujua chochote, kuliko kuacha niendelee kuishi huku nikijua kwamba nilikuwa ni kiumbe ambacho sikutakiwa kuishi duniani. Huo ndio ukweli ambao unaniuma sana. Sijui kama nitaweza kusahau kwamba mimi ni mtu ambaye sihitajiki, sio sihitaji, sikuwa nahitajika katika hiyo familia yenu, na wala usinihusishe, mimi sio wa hiyo familia. Kama walinikataa tu baada ya kuzaliwa, unadhani leo nitakubalika katika huo ukoo wenu, sijui familia yenu? Yaani naumia sana, bora nisingekuwa najua chochote. Sijui kwa nini haya mambo yameibuka kwa sasa.
Asha, acha nikwambie kitu. Kwa sasa hivi unayo nafasi ya kuchagua maisha yako mwenyewe. Ni nguvu ambayo ni wachache sana wameweza kupewa kuchagua maisha ambayo wangetaka kuishi. Usiogope asili yako, usiogope ulikotoka. Unayo nafasi ya kuchagua maisha ambayo unataka kuishi wewe na kujenga jina lako lisimame kwa unavyotaka wewe. Wala usiogope maneno ya watu, usiogope. Simama wewe, chagua unataka kuishi kama nani.
Nitajifunza hilo kidogo kidogo, maana sina namna.
Mzee Chande, nimemweleza Asha kila kitu, sikuweza kumficha tena, anahitaji kujua. Japo amelichukulia kwa uchungu sana, kama nyana alijifungia tu ndani, hakutaka kutoka nje. Naelewa uchungu anaopitia kwa sasa. Kitu ambacho bado naendelea kumpenda ni kwamba hajanitukana. Ni hasira ambazo kila mtu alitakiwa kuwa nazo, na bado hata kukasirika kote bado ananiita mama. Asha ni binti mzuri sana, nimemlea vizuri. Malezi yangu imemfanya leo hii aendelea kuniita mama, japo ameshagundua kwamba hiyo sio familia yangu. Sikuwa na namna ya kumficha zaidi, anapaswa kufahamu.
Mimi nakuelewa, wala usijali. Umefanya jambo la maana kwa sababu wewe unadhani hii siri angeisikia kutoka kwa watu wengine, angenisikia vipi? Mbona umemweleza anyue kabisa, achamue kunyoa ama kusuka? Kwa hivyo anavyoendelea kwamba anakuita mama ni kwamba anathamini malezi yako. Umemlea tangia akiwa mdogo, akiwa anapumua siku ya kwanza. Kwa hivyo ule upendo wa mama bado anao. Hilo ni jambo ambalo ni la busara ulilofanya. Kwa hivyo kwa sasa mpe muda, mpe muda, atakuwa sawa. Mimi nadhani atakuwa sawa. Usimharakishe. Akupenda labda akufanyie kitu gani, na hapana, kwa sasa mwache afanye maamuzi yake, na kila maamuzi atakayohitaji kufanya, naomba mruhusu, usimkatalie.
Ni kweli mzee Chande, ila kuna jambo ambalo bado linanipa wasiwasi. Ni Omari. Nadhani namkumbuka Omari. Omari yule rafiki yake Asha. Yeye ananipa wasiwasi sana. Ana jambo la hatari ambalo anaweza akafanya likamtokea Asha. Mimi sijui cha kufanya, ila Omari ananitia wasiwasi na makundi yake ambayo anatembea nayo sasa hivi na vile alivyoendeza historia ya Asha huko mitaani. Kila ukipita ni Asha ndio anaongelewa. Yote haya ameyafanya Omari, mtu ambaye alisema kwamba anampenda Asha. Sidhani kama kuna mapenzi ya kweli, maana kwenye mapenzi ya kweli angeomba ridhaa ya Asha ndio aweze kumtangaza vile, lakini hajafanya hivyo. Sijui Watafikia wapi? Hicho ndio kinachoniogopesha.
Huyu kijana Omari anaonekana ni kijana kama mzigo tu usiobebeka. Kuna kipindi aliniomba ushauri kuhusu yeye na Asha. Mi nilimshauri tu vizuri nikamwacha hapo atumie akili zake, lakini kwa unavyosema anachofanya sasa hivi, huyu hafai kuwa na Asha. Ongea na Asha asije kaingia kwenye mikono mibaya. Asha kwa sasa anahitaji mtu wa kumlinda na sio mtu wa kumpa hofu. Mimi ndo ninachoamini hivyo. Omari kwa sasa sio mtu mzuri.
Asha rafiki yangu, Asha kipenzi changu, sasa hivi una jina ujue, hapa kitani kwetu hakuna asiyekujua. Sasa hivi una jina kubwa eh? Mtoto uliye tokea katika familia za kitajiri nini, lakini kitu cha kushangaza kwa sasa hivi unaona mimi sina thamani eh? Mtu ambaye tumeanza wote maisha ya chini kabisa, sina thamani kwa sababu sasa hivi uko na jina kubwa eh? Naona umeenda kuharakia mambo ya mjini eh? Unataka vijana wa mjini nini sijui, lakini ndio hilo tu, ili jina kubwa hili. Kumbuka mimi ndo niliyefanya mpaka kukajulikana hivi na hilo jina kubwa lako. Kwa hivyo mimi tena sina thamani kwako, mtu ambaye tumeanzia chini wote, tulikuwa pamoja wenyewe. Sasa hivi mimi tena sina thamani.
Omari, sikiliza nikwambie tena, naomba unisikilize kwa makini. Ni kweli tumetoka mbali, lakini kwa hapo ulipofikia umenikwaza. Umenikwaza kabisa. Wewe kunitangazia hilo jina unadhani ni jambo zuri umefanya eh? Kwamba ndio umenipaka mafuta kwa sababu nimetoka katika familia ya kitajiri ndio unitangaze mtaa mzima unaniongelea mimi. Wewe unadhani umenisaidia? Sijui, yani sielewi akili zako zimekutuma vipi ukidhani kwamba eti umenisaidia. Mimi najua taarifa zako zote, umefanya hivyo ili watu eti wanichukie kwa sababu nimeishi katika familia ambayo sio yangu. Sasa sielewi upendo wako hapo uko wapi, sielewi. Upendo wako ni wa masharti, hapa hamna mapenzi, hayo ni masharti. Na kwa taarifa yako, siwezi kuendelea na mapenzi ya namna hiyo. Mimi nahitaji upendo wa dhati, sio wa masharti na kuniogopesha kwamba nisipokufuata wewe utaendelea labda kunisambaza. Mimi siogopi.
Yote mimi nilijua tu hili litatokea. Sasa kwa taarifa yako, mimi nitaendelea kukusambaza na kusambazia chuki mpaka ukome. Watu waendelee kukuchukia, maana mimi unaniona sifai. Mimi nilikupenda kwa dhati ujue, lakini unaniona sifai kwa sababu au vijana wa mjini kwa sababu umeshajua umetoka kwenye familia ya kitajiri. Sasa sikia, na mimi nitaendelea kusambaza chuki na sio kutilia huruma. Yaani nitataka watu wakuchukie, sio wakuonee huruma, kwa sababu unaonekana sasa jina lako limekuwa kubwa, hutaki kutuona tena sisi watu wa hali ya chini ambao tumekuwa pamoja. Kwa hivyo jipange dada, jipange, hakuna hata atakayekufuata kutongoza. Mimi ndo nilikuwa mpenzi wako sahihi, hivyo umeyakanyaga dada, umeyakanyaga.
Sikiliza nikwambie Omari, fanya ufanyacho, ila usikae ukidhani kwamba kuna siku eti nitakuja yaani kukupigia labda magoti nikuombe msamaha, sijui nikufanyie nini, kwamba tuwe pamoja, usifanye unachotaka. Hapana, mimi siko hivi. Mimi ni mtu mzima, nina maamuzi yangu, na kaa ukijua kwamba ulichofanya umekosea, usidhani kwamba umenisaidia. Hapana. Na kama utaendeleza hizi chuki, mimi wala sitajali, nitajenga jina langu upya, watu watanifahamu upya. Na kumbuka, wanakijiji hawataangalia pale aliyewafunua, watakumbuka yule aliyewaunganisha. Unalijua hilo vizuri? Hawatakumbuka yule aliyewafanya watafarakane, bali aliyewaunganisha pamoja. Kwa hiyo we fanya ufanyalo, na sidhani kama hilo jambo lako unalopanga litafanikiwa. Kwa heri.